Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Kuna mtu alikuwa ananitumia ujumbe hapa akiniuliza, Victor, unatembeanga saa ngapi? Usijali, na nilikwambia kwamba katika Pitapita tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kwa hivyo kama unajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapo chini, copy the link and share na weka comment yako hapa chini. Naam. Kwa hiyo basi ninapozidi pale kwa pamoja kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie eneo la Mtwapa, Mtwapa mjini kule eneo la Mwambasani kule Pwani. Mtwapa mjini kuna jombi mmoja anayefanya kazi katika duka moja mjini hapa, alisimamishwa kazi. Nani anasimamishwa kazi Januari hii? Ka Januari. Unasimamishwa kazi. Kwa hivyo makosa ni yapi? Naam, alisimamishwa kazi kwa kupunguzia kidosho aliyekuwa akimezea mate bei ya bidhaa alizonunua. Yaani anafika mahali umeenda kwa duka, duka lauzwa bei vitu fulani, lakini kwa sababu huyu anania, so does it mean kwamba unampunguzia bei ndiye aingie box? Ndio maana anamezea mate, hawajaoana. Kwa hivyo ni kidosho tu pale, ana uwezekano wa kuruka ama akule fair. Kwa hivyo jamaa anampunguzia bei, na bahati mbaya juu amezoea kumpunguzia punguzia, muda si wa kaka wako. Bei amekwambia minimum bei ya hii ni hii. Unajua vitu za duka mara nyingi, kwa wale ambao hawajui, vitu za duka hazina faida kubwa. Kwa hivyo huyu naye ameenda pale, alafu anapeleka urafiki kwa biashara. Alifutwa kazi. Hata akiwa mimi kalamu mara moja. So huyu ni mmoja, mwingine kikuja, haya, biashara haijui urafiki bana. Na nikitoka kule Mtwapa nikavuka moja kwa moja nikasema, mjinga, acha baki naye, amepoteza kazi. Na hata huyo kidosho niko na uhakika kwamba huyo kidosho pia amempoteza hivyo pia. Haya, nikitoka tu bado kule pwani nikafika eneo la Nyali, Nyali kule Mombasa. Mwanadada mmoja wa hapa alimkabili mumewe juzi asubuhi na kumfokea akimwambia kwamba hajawahi kuona mwanaume mbaya kama yeye. Naam, Demuya anasema hivi, alikasirishwa na tabia ya mumewe ya kudharau wanawake ambayo alisema alivumilia kwa miaka 2 ya ndoa. Akasema, siwezi kuvumilia zaidi tabia yako hii. Nimefika mwisho sasa. Unachukulia wanawake kama viumbe duni kiasi kwamba huniheshimu kama mkeo, hata kama aliyekuzaa unamdharau. Wewe ni mtu hatari sana. Mwanadada huyu alifoka. Yaani unajua unadharau mwanamke na wanawake. Ukiona, yani kila wakati akiona mwanamke akipita akifanya nini, mwanamke tu, mwanamke. So anadharau wanawake sana. Anasahau kwa nyumba yake ana mke ambaye ni mwanamke. Anasahau alizaliwa na mwanamke ambaye ni na mama ambaye ni mwanamke pia. Anasahau hayo yote. Mbona udharau kina dada hivyo? Nani alikwambia kwamba hawafai kuwa hai? Na ndiposa Yesu mwenyewe, kama Yesu mwenyewe alisema si vyema Adamu akae peke yake, si vyema akae, akatafuta mtu wa kufanana na yeye, msaidizi. Mbona udharau wanawake hivyo? Wanaweza kuwa na udhaifu wao, lakini madharau hapana. Naam, ndio hayo, eneo la Nyali kule Mombasa. Kwa hivyo hali hiyo tu iliathiri ndoa yake. Naam, kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka nikasema, ya pwani niachana nayo. Nikavuka mpaka Kajiado. Watu wa Kajiado mpo? Inaitwa Kimuka kule Kajiado. Kimuka Kajiado, kuna pasta mmoja wa hapa aliamua kuwashambulia washirika wake wa kanisa lake akidai hawataki kutembelewa nyumbani kwao. Pasta alisema kwamba washirika hawa hawajawahi kumwalika kwao tangu alipohamishiwa katika kanisa hilo. Naam. Swali najiuliza, pasta lazima utembee kwa washirika? Okay. Lakini maybe akitembelea ndio angalau unajua pasta akitembea anapikiwa kuku, anapikiwa, anaandaliwa chakula kitamu kitamu. So nafikiria, lakini mbona washirika hawataki kumwalika? Lakini kabla uanze kunyoosha kidole ukisema washirika hao ni wakaziaji, na wewe lini mara ya mwisho ulialika pasta wako kwa nyumba yako? Lini mara ya mwisho? Hata kama ni kukuombea, lini? So anyway, haya nimeacha, nime left your story. Niruhusu nimalizie basi, nikasema ya hapa niache. Nikavuka mpaka eneo la Tatara. Tatara kule West Pokot. West Pokot kuna meneja mmoja wa hoteli moja katika eneo hilo, hoteli kubwa, ambapo basi alifika mahali akatishia kuwapiga kalamu wafanyikazi wote ambao wanakataza wateja kutumia M-Pesa. Naam, walifika mahali kama kampuni wakaamua kwamba wanataka watu walipe kupitia kwa simu.
Kwa hivyo wanataka watu wote, wateja wote waanze kuwazoesha wanalipa kupitia kwa simu. Lakini imefikia meneja kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi wanajaribu kudiscourage wateja, wanawahimiza walipe cash. Wakisema alisema ako na cash. So, naam, nia yao kutaka kulipa cash ni ipi? Ni kwa sababu akifika mahali apigie mteja bei ya juu, amwambie sima kwa nyama inauzwa shilingi 500 na kumbe sima kwa nyama ni shilingi 400, anachukua hiyo 100 anaficha kwa mfuko. Wanafika mahali wanagonga wateja. Wengine pia wanafika mahali wanaficha pesa fulani za hoteli. Kwa hivyo wakaamua kwamba ikuwe ni mambo nini? Ni paperless. Mambo ni online, mambo ni kwa simu. Lakini kuna baadhi ya wafanyikazi wanasema sasa najiuliza huyu mwenye alikuwa anasema hivyo, sasa akijulikana what will happen? Kwa hivyo ametishia kuwafuta kazi. Please, wakati sheria zimewekwa tuzifuate, la sivyo utachoma bure, utaharibu bure. Haya ni katika pita pita za kwangu na kuambia ulimwengu huu una mambo ya aina yake. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Usiondoke hapa kabla subscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Usiondoke kabla subscribe. Haya, mi hapa ni VMM nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Victor Mado Mandala kipenda VMM kwenye Pitapita za kwangu siku hii ya leo. God bless you. Bye bye and subscribe.